Wanahabari pamoja na Watanzania wote ambao mnatusikiliza na kututazama, tumetaka jioni hii tuweze kutoa angalau taarifa fupi ya kinachoendelea kwenye jimbo la Dodoma mjini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua kuna shida kubwa sana ya kuenguliwa wagombea wetu nchi nzima. Mimi nimepita leo Dodoma, natokea kanda ya kaskazini ambako nilikuwa nasimamia zoezi kuanzia la uandikishaji kwenye daftari la makazi. Tulikuwa na uchaguzi wa ndani ya chama, tumeumaliza tarehe 14 kwenye mkoa wa mwisho wa kanda ya kaskazini, mkoa wa Manyara. Na baada ya hapo nilienda Igunga. Jana nilikuwa na kikao na viongozi na wagombea wa Igunga, tukapata shida zilizoko pale. Nimetoka Igunga leo nilikuwa napita Dodoma, nikaa nimeagiza kwamba nipite hapa ofisini kwanza niwasalimie, mbili nijue kinachoendelea kuhusu uchaguzi. Nilipofika hapa nikutana na viongozi wa mkoa waliyekuwepo, viongozi wa jimbo waliyekuwepo, pamoja na wagombea baadhi waliyekuwepo. Nilikuta walikuwa wanashughulikia swala la rufaa, na leo inakumbukwa kwamba ni siku ya mwisho za siku za rufaa ambazo waziri alitangaza. Nilipofika hapa nimepata kesi mbili ambazo niona kwamba sitaondoka mpaka nizishughulikie. Ziko kesi nyingi kwa Dodoma, rufaa ambazo tumekata kwa mujibu wa maelezo niliyopewa hapa, wagombea wa serikali za mitaa tulikata rufaa 49. Mpaka mchana niko hapa wananieleza majibu, walikuwa wamepata majibu ya rufaa 42 na zote wameendelea kuenguliwa. Majibu ya rufaa 7 walikuwa hawajayapata. Kwa kati ya rufaa zile 42 ambazo majibu walikuwa wamepata na wameendelea kuenguliwa, nikaona wawili walikuwepo hapa, wengine hawakuwepo. Wawili waliyekuwepo niliamua niende nao kwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa ambayo ni Dasi. Niliondoka nao hapa pamoja na katibu wa mkoa na viongozi wengine, tukaenda kwa Dasi. Rufaa ya kwanza ambayo tulitaka tuifuatilie ni ya Bwana Shema Lufega Malekera ambaye yeye ni mgombea katika mtaa wa Mlimwa Kusini kwenye kata ya Ipagala. Aliomba kugombea kwenye mtaa ule, akawekewa pingamizi kwamba yeye hajajiandikisha kwenye daftari la wakazi la mtaa ule. Yeye yuko hapa ameeleza kwamba alijiandikisha na daftari lilipobandikwa alienda kuliona, jina lake lipo, lakini wamesema hajajiandikisha. Wakati anakata rufaa alimuomba mtendaji wa mtaa ambao ni msimamizi msaidizi kwamba amuonyeshe hilo daftari la wakazi ambalo yeye anasema hayumo, akakataa. Kwa leo rufaa ikarudi, ameendelea kuenguliwa. Lakini wa pili, nitaeleza hatua tulizofanya baada ya kufuatilia. Wa pili ni Vincent Emmanuel Tibalinda, yuko kata ya Nkuhungu, aliomba kugombea nani mtaa wa Amani, naye aliwekewa pingamizi kwamba kwenye fomu yake amejaza mwaka wake wa kuzaliwa kwamba ni mwaka 2024. Vincent anayo fomu ambayo nakala ya fomu ambayo alirudishiwa na msimamizi msaidizi aliporejesha fomu za kuomba kuteuliwa. Anayo hiyo fomu, imeandikwa miaka yake sahihi. Vincent wakati anakata rufaa aliambatanisha cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha NIDA ambavyo vinaonyesha umri wake, na akasema mimi sikuandika hicho kitu. Anasema wakati anakata rufaa msimamizi msaidizi alimuonyesha upande wa juu wa fomu yake kwamba hivi ndivyo ulivyoandika, umeandika mwaka 2024.
Vincent ameambatanisha na nakala ya fomu aliyepewa na msimamizi msaidizi kwamba mimi sikuandika hivyo, fomu yangu ni hii hapa na imesainiwa na msimamizi msaidizi na imegongwa na muhuri. Kinachoonekana kwenye fomu ya Vincent na watu wengine 8, kuna mtu ameandika upya na miandiko inafanana. Kuna mtu ameandika kwenye fomu zao akaonyesha kwamba walizaliwa mwaka 2024 baada ya kurejeshwa kwa msimamizi msaidizi. Maana ni forgery imefanywa kwenye ofisi ya usimamizi wa uchaguzi. Kwa sababu Vincent anayo nakala ya fomu aliyerejeshewa na msimamizi msaidizi ambayo alijaza vizuri miaka yake. Sasa hizo kesi mbili za watu ambao walikuwepo, sikutaka kufuatilia kesi ambazo watu hawakuwepo kwa sababu muda wangu ni mdogo. Niliamua nifuatilie hizo kesi za watu ambao walikuwepo na wamenieleza wenyewe. Kesi zingine nimewaachia viongozi wa mkoa na viongozi wa jimbo waendelee kuziratibu ili tuzipate kwa pamoja, tuweze kutoa tamko la pamoja, na kama ni kufuatilia tufuatilie kwa pamoja. Nikaenda kwa Dasi ambao ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa kwanza na Shema Lufega ambao tulikuwa naye. Tumeenda pale, huyu mwenyekiti wa kamati ya rufaa anamuuliza Shema kwamba wewe ulipokata rufaa kwangu umeambatanisha kitu gani cha kuthibitisha kwamba ulijiandikisha? Mimi nikamuuliza, wewe ulijiandikisha? Akasema ndiyo. Nikamwambia, una nyaraka gani ulipewa wakati umejiandikisha unayeweza kuambatanisha kututhibitisha kwamba wewe ulijiandikisha? Maana anataka huyu aliyepingwa kwamba hajajiandikisha awe na nyaraka anayoambatanisha kwenye rufaa inayoonyesha kwamba yeye alijiandikisha. Hivi nyie mna nyaraka gani mlizopewa? Si mjiandikisha wote nyie hapa? Mna nyaraka gani mlizopewa? Ukiulizwa leo kwamba uthibitishe kwamba ulijiandikisha, uthibitisho ni mmoja tu. Mimi nimwambia yule Dasi, nikamwambia Dasi, namna ya kushughulikia rufaa kama hujui iko hivi. Mtu akikata rufaa lazima kwanza ujue hoja inayobishaniwa ni nini. Hoja inayobishaniwa hapa ni kwamba Shema alijiandikisha au hakujiandikisha. Ndio hoja inayobishaniwa, sio? Majibu ili uweze kutoa wewe unayeshughulikia rufaa unahitaji mambo mawili. Shema amekata rufaa, anasema alijiandikisha. Ya pili, aliyeamua rufaa, aliyeamua pingamizi, kwa sababu Shema amepingwa kwamba hakujiandikisha, lakini yeye amekata rufaa kwamba alijiandikisha. Unayeamua rufaa unaangalia vitu vifuatavyo. Aliyeamua pingamizi alihakikisha kwamba Shema hajajiandikisha, na ili upate uthibitisho huo lazima upate daftari. Nikamuuliza yule Dasi, wewe ulipewa daftari? Anasema mimi sikai na madaftari. Ni kweli ukai nayo, lakini ili uamue rufaa ungeagiza daftari lije ili uangalie kama, maana kinachobishaniwa ni kwamba Shema hakujiandikisha, Shema anasema alijiandikisha. Wewe uamuzi wako lazima ungeona daftari. Hakuna chochote kinachoweza kufanya uamue kwa haki kama ukuona daftari. Na mimi ungenionyesha daftari hapa Shema hayupo, tungeondoka. Na ningemlaumu Shema kwamba ametuleta hapa kwa sababu gani? Anasema yeye akae na nini? Na daftari, niende kwa msimamizi msaidizi, ndio anakaa na madaftari. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka, nikaamua niende kwa waziri wa TAMISEMI, maana yeye ndo msimamizi mkuu wa uchaguzi huu na kanuni hizi na sheria zake, na ndo anayetunga maelekezo, anatunga kanuni. Tukaenda mpaka Mtumba, tukakuta ofisi kule imefungwa. Tukakuta afisa mmoja tu kwenye jengo zima, yuko mtu huyu mmoja. Tukuta walinzi wamefunga na ofisi, tukagonga kwa nguvu pale, wakafungua. Ikasema kwa nini umefunga ofisi? Akasema leo ni weekend, hakuna watu. Sema hakuna watu eh.
Weekend TAMISEMI wanaosimamia uchaguzi ni weekend. Leo walisema siku ya mwisho ya rufaa ni leo, wanakuwa wako likizo, halafu tuje Jumatatu ndio siku ya kazi, waseme muda ulishaisha wa rufaa. Nikasema nipeni namba ya waziri, nipeni namba yake. Wakasema hawana. Mlinzi mmoja akasema ngoja kuna mtu huku juu niende nimuulize kama ana namba ya waziri. Akaenda akaja akasema yule amesema hana namba ya waziri, waziri yuko mjini ana press kule mjini. Nikamwambia huyo mtu yuko ofisi gani? Akatuambia namba 44. Kumbe anatudanganya. Tukaenda namba 44 hayupo. Umefungwa ule mlango. Nikagonga umefungwa. Sasa mimi nikaamua niwe kichaa. Nikasema nitagonga milango yote ya ofisi hii mpaka nipate mlango wenye mtu. Nikaanza kugonga mlango huu hakuna, umefungwa. Nikagonga milango kama mitano, watano, nikaona kwanza umefunguka kidogo. Nilipogonga akasema karibu, tukaingia tukamkuta kuna afisa yumo mbele. Tukamwambia shida yetu tunataka kumuona waziri wa TAMISEMI. Akatuambia waziri wa TAMISEMI ana press mjini. Naomba namba yake. Akasema namba yake mimi sina, lakini nendeni kule mjini anakofanya press mtamkuta. Tukaondoka tukaja hapa. Tukamkuta katibu muhtasari wake. Akatuomba tusubiri ili atoke kwenye press. Tukakubali, tukasubiri. Subiri muda mrefu. Tukaona watu wanakuja, tukaja ndio wanatoka kwenye press. Maana anasema wote manaibu, kila mtu yuko huko kwenye press. Kwa hiyo tukasubiri, wakarudi. Waliporudi akaja afisa mmoja akasema waziri ameelezwa kwamba uko hapa unamsubiri. Ameelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wa TAMISEMI ndo aje akusikilize, kwa sababu yeye anaweza kuwa na majibu ya mambo mbalimbali kuliko yeye. Kiutendaji mimi naibu katibu mkuu naelewa. Nikamwambia sawa. Mara kidogo akaja mkuu wa mkoa wa Dodoma. Akasema mimi ndo nimetumwa na waziri kwamba nije niwasikilize. Kwa hiyo naomba twendeni ofisini kwangu nikawasikilize. Wewe ni nani? Sasa mimi ni mkuu wa mkoa. Mimi simfahamu, mimi ni mkuu wa mkoa. Hao wageni aliyokuelekeza kwamba uje wachukue sio mimi. Mimi nimeambiwa nimsubiri mkurugenzi wa TAMISEMI, sio mkuu wa mkoa. Asema hapana, kwa sababu imeonekana hilo swala liko kwenye mkoa wangu, kwa mimi nimeelekezwa kwamba nije niwasikilize. Nikaona tusigombane. Tukaenda na mkuu wa mkoa ofisini kwake. Tumeenda, akamuita mkuu wa wilaya, kwa sababu swala ikaonekana kwamba swala tunaongelea ni la wilaya ya Dodoma. Akamuita mtu anaitwa mratibu wa uchaguzi wa mkoa. Kwa wakaja pale, nikawaeleza hizi kesi zilivyo zote mbili, lakini nikawaambia yako madudu mengi. Rufaa ambazo zimekatwa ni 49, ambazo wamepewa majibu ni 42, na zote hizo 42 zote wamekataliwa, na mapingamizi yenyewe hayana mashiko. Mfano ndio hilo la huyo hapo la mtaa wa nini? Mtaa wa Medeli. Mtaa wa Medeli, huyu mtu alikuwa mjumbe wa Chama cha Mapinduzi muda wote mpaka amemaliza juzi, akiwa anakaa hapo Medeli na ana nyumba Medeli. Amekuja kugombea Chadema, ghafla amekuwa sio mkazi wa pale. Sio mkazi wa pale. Amemaliza uongozi wake mwezi huu wa 11 akiwa Chama cha Mapinduzi, akiwa mkazi wa Medeli na ana nyumba pale. Alipokuja Chadema amepingwa kwamba sio mkazi wa pale. Amethibitisha na nyumba yake iko pale. Wanasema tumeongea na mkeo, anasema hulalagi pale. Hivi watu wangapi wanayegombea ambao TAMISEMI wameongea na wake za wagombea au waume za wagombea kuthibitisha ukazi wao? Huyu bwana Amejiandikisha kwenye daftari la makazi la Medeli. Angekuwa sio mkazi wa pale, cha kwanza angekuwa alipingwa kwenye wakazi, kwa sababu daftari la makazi inapobandikwa, mtu ambaye sio mkazi amejiandikisha pale anatakiwa apingwe, aondolewe. Hawakumpinga aondolewe, yuko kwenye daftari pale, wanasema sio mkazi wa pale, wanasema sio mkazi wa pale. Kwa huu ni uhuni wa kawaida, ni uhuni wa kawaida. Lakini kuna maeneo mengi, kuna maeneo mengi, kuna watu wameondolewa kwa sababu ambazo hazipo. Rufaa zote 42 na 7 ambazo hawajapata majibu, zote namna zilivyoamriwa hakuna haki ambayo inatendeka. Kwa inaonekana uchaguzi huu ni maigizo na mambo ambayo tunayaahidiwa sio ya kweli. Sasa baada ya kuongea na mkuu wa mkoa, amesema nini? Amesema, na kwa hapo nimekubaliana naye tu, anasema cha kwanza ataagiza hilo daftari kesho, kwa sababu sasa tulikuwa tunaongea karibu giza linaingia. Anasema ataagiza hilo daftari la wakazi wa Mlimwa ya Kusini ili waje waliangalie kesho, ili waamue. Akiwepo huyu kama amejiandikisha atarejeshwa, na kama hajaandikishwa hatarejeshwa. Na hiyo ambayo ndio haki, kwa sababu kama hajajiandikisha hawezi kuwa mgombea pale, na sisi tunajua nani kanuni inavyosema. Kwa hiyo hiyo tukakubaliana namna hiyo. Cha pili kuhusu Vincent, na Vincent naomba muambie kuhusu Vincent, tumekubaliana apeleke nyaraka zake zinazoonyesha kwamba yeye hakuzaliwa 2024, sio? Apeleke tu ushahidi wa kwamba yeye hajazaliwa 2024, ana umri wa kupiga kura na kugombea. Maana yake apeleke kitambulisho cha NIDA kama anacho, kopi yake, au cha kupigia kura, au cheti cha kuzaliwa, au nyaraka yoyote inayothibitisha umri wake, aipeleke kesho, kwa sababu haiwezi kufanyiwa uamuzi bila kuona nyaraka zake angalau za kufanya nini, za kuthibitisha umri wake. Kwa hilo tumekubaliana, na tumekubaliana kwamba tufanye compilation, turatibu manani yote, mapingamizi yote na rufaa zote ambazo zimeshindwa, zile ambazo tunaona tunao ushahidi wa kwamba tumeonewa, kama ya huyu hapa ya makazi ya Medeli, alikuwa mjumbe wa mtaa kupitia CCM mpaka juzi walipomaliza, akiwa mkazi wa Medeli, ana nyumba Medeli. Hoja ya kwamba mkewe kasema huwa halali hapa, kanuni haisemi uwe unalalaga hapo kwenye mtaa. Kanuni inasema uwe nini? Uwe mkazi wa mtaa. Kanuni haisemi uwe unalalaga hapo, mke wako athibitishe au mume wako athibitishe kwamba unalalaga pale. Hasa kama wao wameenda kutafuta watu na kuuliza huyu jamaa analalaga wapi, anaweza kuwa mlinzi wa usiku, sio? Sasa mlinzi wa usiku atakuwa analala hapo kwenye nyumba hiyo kama analinda mlinzi wa usiku. Cha msingi ni mkazi wa pale, amekuwa mwenyekiti, amekuwa mjumbe wa serikali wa kamati ya mtaa pale, na ana nyumba pale, anakaa pale, na amejiandikisha kwenye daftari la wakazi wa pale. Hivyo vitu ndio vinavyotosha kuthibitisha ukazi wake, sio mkewe kwamba analalaga hapa au alalagi hapa. Labda kama unataka kufumania ugoni ndio ukauliza mambo hayo. So unataka kumtuhumu kwamba ana nyumba nyingine ndogo au nini? Hata kama una nyumba ndogo 20, nyingine ziko Mkuungu, nyingine ziko wapi, tunachoangalia wewe una nyumba hapa, wewe umejiandikisha hapa kupiga kura, make wewe ni mkazi wa hapa. Kuna watu wanawake zaidi ya mmoja, kweli si kweli? Waislamu mnaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, sio? Inawezekana wakawa wako kwenye mitaa tofauti wanaishi. Kinachotakiwa wewe ambaye unagombea, ukiamua kugombea na kujiandikisha, ujiandikishe kwenye hiyo nyumba ambako unataka kugombea. Huyu wa Medeli Kajiandikisha Mederi na ana nyumba Mederi na alikuwa mjumbe wa mtaa wa Mederi mpaka imaliza muda wake juzi juzi. Unamkataje kwamba sio mkazi wa hapa kwa kuuliza mkewe? Na wakati unamuuliza mkewe si hatukuwepo. Tunajuaje? Kwa huu ni mjumuiko wa uhuni ambao unafanyika. Kwa mimi niwaelekeze ndugu zangu wa Dodoma. Hii kazi ni kazi ya kupiganiwa. Hii haki ni haki ya kufanya nini? Ya kupiganiwa. Hakuna namna tutaokota hii haki kwenye kisahani, haipo. Haipo. Lazima tuipiganie. Kuanzia kesho, kaeni mratibu nani watu wote walioenguliwa, watu wote waliyekata rufaa ambazo zimetupiliwa mbali, wekeni viambatanisho. Ondokeni viongozi, ondokeni wagombea, ondokeni na wanachama, mkapige kambi mpaka wakurudisheni. Msiwabembeleze wala kurudishwa kwenu isiwe hisani. Shema, kesho asubuhi amkia kwa mkuu wa mkoa na Emmanuel, amkieni kwa mkuu wa mkoa Vincent Emmanuel. Mkienda pale msitoke mpaka wakupeni majibu yanayoridhisha. Kitabu hicho Shema lazima ukione, hilo daftari lazima ulione wewe. Wasiwe nakwambia kwamba haumo, wakuambie daftari hili hapa, angalia, ukague wewe uone kama haumo. Tutajua kwamba daftari kumbe linafutwa na kuandikwa upya. Msikubali maelezo ya mdomo ya mtu. Hii kazi ni haki yetu. Hii haki hatuiombi. Hii haki tutaipigania. Unganisheni, chukueni rufaa zenu zote, unganisheni, twendeni mkaipiganie hiyo haki. Tumeelewana? Hiyo ndio maelekezo. Hiyo ndio maelekezo. Nasikia waziri amefanya press jioni hii, sikuisikiliza, sijaisikiliza. Sababu nimekuwa barabarani wakati huo wote na nimekuwa na kikao kwa mkuu wa mkoa, ndio nimekuja sasa hivi, sijaisikiliza. Lakini cha msingi vyovyote ilivyo, haki yetu ni ya kupiganiwa, sio ya kuombwa. Kwa viongozi wa mkoa, katibu wa mkoa huko hapa, viongozi wa jimbo, wagombea, wanachama, viongozi wa kata, tuhakikishe tunaunganisha hao watu walioenguliwa, tunakwenda wakatuambie mmoja mmoja shida ni nini. Tunataka watu wetu warudishwe. Mimi ya kwangu ni hayo. Waheshimiwa wanahabari, kama mna maswali mnaweza kuniuliza na nitafafanua. Mungu awabariki sana. Nawashukuru kwa kuja, kwa sababu ilikuwa ni wito wa dharura sana, na mimi nilifikiria tu kwamba wakati tunaendelea kuzunguka hapa na nikasikia waziri anatoa tamko, nikaona lazima uchafu ulioko usemwe, asije akatoa tamko la kuwaridhisha Watanzania kwamba yeye yuko safi. Hawako safi. Hata kwenye ofisi zao wanatukimbia kimbia tu. Wanatukimbia kimbia tu. Nimekwenda mimi, wangeenda watu wengine wala wasingewaona. Nimekwenda mimi, nimeng'ang'ania mpaka tumeonana nao kwa lazima. Sasa wanatukimbia, lakini haki ni ya kupiganiwa.